Pamoja na wingi wa rasilimali maji hizi, bado sekta ya uvuvi nchini inatoa mchango mdogo wa asilimia 1.8 tu kwenye pato la taifa. Huu ni mchango mdogo sana ukilinganisha na rasilimali za maumbile alizotupa Mungu. Tanzania ina wavuvi takriban 197,763 na wakuzaji wa viumbe maji 34,057. Aidha, mnyororo mzima wa thamani katika sekta ya uvuvi umeajiri karibu watu milioni 6 hivi, ambapo ni idadi kubwa, lakini bado tuna haja ya kuongeza idadi ya walioajiriwa. Serikali imetoa kipaumbele katika kuongeza uzalishaji wenye tija, kuikuza na kuongeza mchango wa sekta ya uvuvi nchini. Hatua za awali kabisa zilizochukuliwa katika kuinua sekta ya uvuvi nchini ni kuimarisha utendaji wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi ili uendane na dhamira yetu ya mageuzi tunayoyakusudia. Kwa muda mrefu nimekuwa nikipiga kelele na wizara hii, lakini kila ninavyowasukuma hawaendi, sioni kile ninachokitaka. Nikaamua kufanya mageuzi. Niliyemweka nikamwambia, sasa nakupa miezi 6, nione umefanya kama kilimo walivyofanya. Nakushukuru sana waziri, umejitahidi sana. Nakushukuru wewe katibu mkuu na watendaji wenu ndani ya sekta hii, mmefanya vizuri. Wizara inaendelea kutekeleza maelekezo yangu niliyoyatoa. Tukiangalia matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 yanabainisha kwamba idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania ni vijana na wanawake, na hao ndio kundi kubwa linaloongoza kushiriki kwenye ajira zisizo rasmi. Na kwa muda mrefu sekta hii ya uvuvi ilikuwa kwenye ajira zisizo rasmi. Hatua tunazozichukua sasa ni kurasimisha ajira hizi zitambulike, tuwe na kanzidata, rekodi za wavuvi, wa ukuzaji viumbe maji na wote wanaoshughulika kwenye sekta hiyo, pamoja na wachakataji wa mazao hayo ya uvuvi. Nimezindua ugawaji wa boti 160 za uvuvi ambazo kati yao boti 55 zitagaiwa ndani ya kanda ya Ziwa. Wito wangu kwa walionufaika kwenda kuzitunza boti hizi, kwenda kutunza vifaa hivi, kutumia vyema vifaa vilivyotolewa ili kukuza tija katika sekta hii. Miradi hii ikifanya vizuri huwa inavuta sekta binafsi. Ni imani yangu kwamba waliofaidika, wanufaika, wavuvi na wengine wafugaji wa samaki, mkifanya vizuri mzunguko wa kwanza, basi wafanya biashara wenye viwanda wachakataji, aidha barafu au chakula cha samaki au wengineo, watakuja wenyewe kuweka miradi hiyo karibu na maeneo yenu. Wizara ya Mifugo na Uvuvi ifuatilie kwa karibu zaidi maendeleo yaliyonufaika na vifaa tulivyogawa leo na kutoa ushauri wa kitaalamu. Shughuli zote za uvuvi nchini lazima ziendeshwe kwa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni au kanuni tulizojiwekea ili rasilimali za uvuvi ziwe endelevu kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Shirikianeni na sekretarieti za mikoa na halmashauri husika kudhibiti na kutokomeza vitendo vya uvuvi haramu kwa kuwachukulia hatua kali za kisheria wanaokiuka taratibu za usalama. Tunachokifanya sasa, utoaji wa vifaa vya kisasa, nina hakika nyavu zilizotolewa leo si nyavu za makokoro ambazo zinakatazwa, ni nyavu njema. Kwa niwaombe wizara muongeze kasi katika kusambaza nyavu zile kwa njia ya mikopo ili wavuvi wasitumie nyavu zinazokatazwa. Lakini la pili ni elimu kwa wavuvi wetu. Basi wakala wa uvuvi uwe karibu sana na wavuvi kutoa elimu ya kutosha kwamba uvuvi wanaofanya wa makokoro unamaliza rasilimali zetu. Kwa wale wanaofanya kazi ya uvuvi, ukuzaji wa viumbe maji Lakini pia wachakataji wa mazao ya uvuvi, fanyeni kazi kwa nguvu sana.
Wizara ya Mifugo na Uvuvi tunaahidi kuendelea kuwatumikia Watanzania kwa uadilifu na maarifa makubwa ili kuleta maendeleo na tija kupitia sekta ya uvuvi. Naomba nichukue fursa hii kushukuru sana taasisi za fedha, hususan benki yetu ya Kilimo Tanzania TADB kwa kazi kubwa walioifanya ya kushirikiana nasi. Pamoja na TADB, Mheshimiwa Rais, naomba pia nilishukuru shirika letu la bima la taifa NIC kushiriki kwa kiwango kikubwa katika kufanikisha mchakato wa jambo hili. Sekta ya uvuvi inatoa ajira kwa Watanzania zaidi ya milioni 4.5. Hafla ya leo ni matokeo na mtazamo chanya wa sekta ya uvuvi, ambapo katika mwaka wa fedha wa 22/23 na mwaka wa fedha wa 23/24 ulitupatia jumla ya shilingi bilioni 60 mfululizo kila mwaka kutekeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo, ikiwemo miradi ya kuwawezesha wavuvi na wakuzaji viumbe maji kupata zana na pembejeo bora za uvuvi na ukuzaji viumbe maji kupitia mikopo ya masharti nafuu isiyo na riba. Pia fedha hizo zimetumika kuendeleza miundombinu ikiwemo ujenzi wa mialo ya kupokelea samaki, masoko ya uvuvi, lakini na mashamba darasa ya kufugia samaki.
Gari yako isonge mbele kwa kasi hiyo hiyo, usipunguze, usiongeze, hapo hapo tutafika. Maendeleo unayoyafanya siyo ya kawaida, na wana CCM na Watanzania wataendelea kukuunga mkono. Umeweka historia kubwa sana ya matunda ya kazi zinazofanyika ambazo huhitaji kutumia miwani kuziona. Rais, songa mbele. Wana CCM, Watanzania wa kawaida, wanachama wa vyama vya upinzani, wote wanakubaliana kwenye uwezo wako wa kutenda kazi.
Hafla hii ya leo ni ya kukabidhi boti 55 na vizimba 222. Tulipata utafiti uliofanywa kati ya mwaka 2018 mpaka na 22 umeonyesha samaki katika ziwa Victoria wamepungua kwa 30%. Maana yake tumeathiriwa na uvuvi haramu. Nataka nikuhakikishie kama mkoa tumeshachukua hatua. Tumekutana na wadau wote wa uvuvi na tumeweka mikakati na maelekezo 11 ya kuhakikisha kwamba tunadhibiti uvuvi haramu na kuwa na uvuvi endelevu.
Natumia fursa hii kwa niaba ya wanufaika wote kukushukuru kwa kutupatia boti za uvuvi za kisasa na vizimba vya kufugia samaki pamoja na vifaranga na chakula cha samaki. Tunashukuru sana. Kutokana na mradi huu, tunaomba serikali yako kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi chini ya Mheshimiwa Waziri Abdalla Hamisi Ulega kutuhakikishia sisi wanufaika, Mheshimiwa Rais, mbegu bora ya vifaranga na chakula bora cha samaki ili tuweze kufuga samaki wetu kwa muda mfupi na tuvune samaki wenye tija zaidi. Tunaomba tupewe miundombinu katika miradi yetu.